Rahim, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Shukrani sana.
Tunakuja hapa leo kuzungumzia uwekezaji katika mifuko ya pamoja, faida na changamoto zake.
Sawa sawa.
Watazamaji wanaofuatia kipindi hivi sasa wangependa kufahamu tukisema UTT AMIS ni kitu gani hiki? Karibu.
Asante sana Bwana Kilala. UTT AMIS ni kifupi cha maneno UTT, ilikuwa inajulikana kama Unit Trust of Tanzania, na ndio tukapata jina hilo UTT. Lakini yalifanyika mabadiliko ya kimuundo ya taasisi mwaka 2013 na zikazaliwa taasisi tatu, ambapo taasisi ya kwanza ni UTT Asset Management and Investor Services, ambayo kwa kifupi sasa ndio UTT AMIS, ambayo hii ndio inaendeleza shughuli mama za iliyokuwa UTT au Unit Trust of Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna kampuni nyingine ambayo inaitwa UTT Microfinance. Jina lenyewe linajieleza, microfinance inatoa mikopo midogo midogo kwa watu wa vipato vya chini na vya kati. Lakini kuna UTT Projects and Infrastructure Development au kampuni ya maendeleo ya miundombinu ya UTT. Kwa hiyo kila taasisi hapa sasa hivi inajitegemea yenyewe na ina uongozi wake. Kwa hiyo sisi UTT Asset Management and Investor Services, kwa kifupi UTT AMIS, ndio tunaendeleza shughuli mama za iliyokuwa UTT AMIS, ilikuwa UTT. Sasa sisi ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na jukumu letu kubwa ni kuhamasisha jamii ya Kitanzania iwe na utamaduni na tabia ya kuweka akiba ya fedha, lakini baadaye wasiishie hapo kuweka tu akiba. Tunachotaka ni kwamba wawekeze sasa zile akiba zao walizonazo katika sehemu mbalimbali na ziweze kukua na kuweza kuwapa faida zaidi ya kuweza kufanya uwekezaji katika sekta nyingine za kiuchumi hapa nchini.
Haya, umetamka neno uwekezaji. Tuna neno uwekezaji na tuna neno uwekezaji wa pamoja. Naomba unisaidie mimi pamoja na watazamaji wa kipindi hiki wanaofuatia hivi sasa waweze kutambua unaposema uwekezaji watambue ni kitu gani na uwekezaji wa pamoja ni kitu gani hiki. Karibu.
Okay. Sasa hapa sisi ni taasisi ya kifedha kimsingi, na tutakapokuwa tunazungumzia uwekezaji hapa zaidi, kwa sababu ni dhana pana sana, na tutajikita zaidi katika uwekezaji wa fedha.
Ndio.
Kwa kifupi tu, kuwekeza kitu ni kwamba mtu anaweka juhudi zake katika kitu fulani na anataka aone matokeo chanya kutokana na kila kitu.
Ndio.
Lakini sisi tunapozungumzia hasa uwekezaji katika sekta ya kifedha ni kwamba mtu awekeze hela yake iweze kukua na kuweza kupata matokeo chanya kutokana na kile alichokiwekeza. Sasa tunapokuja kuzungumzia uwekezaji wa pamoja, kwamba tunafanyaje, kwamba kwenye uwekezaji wa pamoja au mifuko ya uwekezaji wa pamoja, tunasema ni fursa ambayo inamwezesha mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi au mashirika kuwekeza rasilimali fedha zao kupitia meneja wa mfuko ambaye ndio sisi UTT AMIS. Na sisi kazi yetu ni kuwekeza kwa niaba ya hawa wadau katika sehemu kubwa mbili. Kwa sasa hivi tunawekeza katika masoko ya fedha na katika masoko ya mitaji. Sasa ile faida inayopatikana kutokana na uwekezaji ule ndio inagawanywa sasa kwa kila mwekezaji kulingana na kiasi alichowekeza na faida iliyopatikana. Sasa ile sehemu ya uwekezaji alionayo mwekezaji katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja ndio maarufu sasa inajulikana kama kipande
Vipande.
au vipande.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unaendelea kufuatilia kipindi hiki na unaendelea kufuatilia Baragumu Live, sema ambao unapata elimu ya kutosha. Kumbuka jana tulikuwa tunazungumza namna ya kutawala misongo ya mawazo, yani stress management. Lakini leo hii tunataka kujifunza namna ya kuwekeza, uwekezaji wa vipande. Mpenzi mtazamaji, nasikia ushasikia uwekezaji wa vipande. Ni vipande vipi hivyo tunavyozungumzia? Ndugu yangu Rahim Mwanga, yeye yuko hapa kutoa hii elimu. Tafadhali mwambie na rafiki yako sasa aendelee kufuatilia hapa Channel 10. Utapata elimu kila unapokuwa asubuhi, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, ili uweze kufaidika na kupitia channel hii. Sasa tumezungumzia kwamba uwekezaji, tumeshajua uwekezaji ni nini na uwekezaji pamoja kitu gani, na umegusa neno vipande. Lakini sasa ni vyema tujue vitu gani vya kuzingatia kabla hujataka kuwekeza.
Okay, swali zuri sana.
Ndio.
Nadhani nitaelezea hizo vigezo halafu baadaye nitakuja kuelezea maneno mawili matatu ambayo niliyazungumzia kwa kuhusiana na masoko ya fedha na masoko ya mitaji.
Ndio. Okay.
Lakini sisi kama mameneja wa mfuko Wa uwekezaji. Jukumu letu kubwa ni kumhakikishia kwamba huyo mtu anapokuja kwetu kupata huduma yetu kuhusiana na uwekezaji katika mifuko ya pamoja, tunaangalia vigezo kadhaa ili kumshauri kwamba huyu mtu awekeze kwenye mfuko upi.
Ndio.
Kulingana na vigezo hivyo, kwanza tunaangalia malengo yake, anataka nini? Je, anataka kupata ile hela ndani ya muda au anataka kuwekeza kwa maana ya kwamba ndani ya muda mfupi, mrefu au wakati, kwamba malengo nataka nije nimsomeshe mwanangu, najiandaa na kustaafu, najiandaa nianze kulima na kadhalika. Kwa hiyo kwanza tunaangalia malengo ya mtu binafsi kwamba anataka nini hasa kwa uwekezaji wake anaotaka kuufanya. Kama nilivyosema, je, mtu anataka kujiandaa na kustaafu? Kwa hiyo ni tofauti kidogo na yule mtu ambaye anaanza sasa hivi, ambaye ni kijana. Kwa hiyo ushauri tutakaompa utategemea kimsingi na malengo yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili inategemea na muda, anataka kuwekeza kwa muda gani. Kwa hiyo mwingine anataka kuwekeza labda kwa miezi 6, mwingine mwaka, lakini kuna mwingine anataka kuwekeza kwa miaka 3, mwingine miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye uwekezaji hapa kwenye muda, kuna muda mfupi, kuna muda wa kati, hali kadhalika kuna muda mrefu. Lakini kwenye sehemu ya tatu tunaangalia huyu mtu anaweza vipi kubeba hatari za uwekezaji. Kwa Kiingereza wanaita risk profile yake, kwamba je, yuko tayari kuwekeza katika sehemu ambazo zina hatari kubwa, kwa maana ya kwamba unaweza ukawekeza lakini unaweza ukapata, lakini vile vile unaweza ukapoteza. Kwa hiyo chances za kupata au nafasi ya kuweza kupata faida au hasara inaweza ikawa kubwa vile vile. Lakini kuna sehemu nyingine ukiwekeza, nafasi ya kupata hasara ni ndogo, lakini faida inayopatikana vile vile ni ndogo. Kwa hiyo tutaangalia sasa kutokana na aidha alichokitaka kuwekeza, muda wake anaotaka kuwekeza au malengo yake, ndiyo atatusaidia sasa kuangalia huyu mtu tumshauri aweze kuwekeza katika sehemu gani ambayo hatari zake ni za kiasi gani. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema pale awali kwamba sisi tunaenda kuziwekeza wapi hizi hela? Tunawekeza katika masoko ya fedha na katika masoko ya mitaji. Sasa hapa kuna uhusiano na hichi nilichokuwa nikikizungumza awali kwamba masoko ya fedha hizi ni zile sehemu ambazo nitazitoa kwa mfano, kwamba tunapozungumzia masoko ya fedha mfano wake ni uwekezaji katika dhamana za serikali za muda mrefu na muda mfupi, kwa Kiingereza zinajulikana kama treasury bills au bonds, na kuwekeza katika akaunti za uwekezaji katika benki za kibiashara, kwa maana ya kwamba utaweza kusikia kwamba kuna akaunti za muda maalum au fixed deposit, na kuna akaunti zisizo muda maalum zinajulikana kama call account. Sasa katika sehemu hii ya masoko ya fedha tunasema kwamba mwekezaji anapokwenda kuwekeza katika sehemu hizi, faida zinazopatikana katika sehemu hizi si kubwa sana, lakini vile vile hatari za uwekezaji, kwamba mwekezaji akienda akiwekeza katika sehemu hizi, kwamba je, kama kutatokea kuna uwezekano wa kupata hasara ni mdogo. Kwa hiyo tunasema katika masoko ya fedha kwamba mwekezaji anapowekeza huku hatari za kupata hasara ni ndogo, lakini vile vile faida inayopatikana sio kubwa, ni ndogo. Lakini vile vile tutapokuja kuzungumzia masoko ya mitaji, mfano wake rahisi kwa hapa kwetu ni kwa wale watu ambao wanawekeza kupitia soko la hisa la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba hapa ni sehemu ambapo kampuni zimejiorodhesha zikitafuta mitaji zaidi kutoka kwa umma na watu wananunua hisa katika hizo kampuni. Kwa kuna kampuni nyingi tu ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Nitazitaja chache. Kwa mfano, kuna Tanzania Cigarette Company, kuna CRDB Bank, kuna Tanzania Breweries, Tanga Cement, Twiga Cement na kadhalika. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambao watu wanaweza wakaenda wakawekeza fedha zao. Kama zile kampuni zitapata faida, na wao mwisho wa mwaka kama kutatokea gawio, basi nao watapata gawio. Kama kutaongezeka thamani ya zile hisa, kukuaji, nao watapata ule ukuaji. Lakini vile vile
Nani anayekwenda kwenye makampuni yaliyotaja? Ni mimi mwekezaji nakwenda ama ndio
mtu mwenyewe mmoja mmoja anaweza akaenda akawekeza katika hizi sehemu. Lakini sasa sisi pia tunaelezea hapa kwamba ni moja ya sehemu ambapo tunakwenda kuwekeza, lakini baadaye mbele tutazungumzia sasa kwa nini uje kwetu kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja na faida zake ni zipi zaidi kwenda katika hizi sehemu badala ya kwenda Mtu mmoja mmoja katika hizo sehemu.
sehemu mnawekeza?
Kwa hiyo katika haya masoko ya mitaji tunasema ya kwamba wenyewe kama faida ikitokea basi inakuwa ni kubwa, hali kadhalika kwamba hasara.